Mambo yakizidi kupamba moto kuelekea fainali hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports, timu ya Singida United leo imewatembelea wagonjwa katika hospitali ya Mount Meru jijini Arusha. Lakini kabla ya kuanza kutembelea katika wodi ya watoto, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Faustin Ndugulile yamekutana uso kwa uso na kocha wa Singida United Hans van der Pluijm.
Hapa ni katika hospitali ya Mount Meru Arusha, na timu ya Singida United leo hii imefanya udhuru ya kwenda kupitia katika wodi ya watoto na kutoa zawadi, ikiwa ni matayarisho ya kuelekea katika mchezo wao fainali siku ya Jumamosi. Nimeweza kushuhudia wakiweza kutoa zawadi tofauti tofauti, hii ikiwa wanarudisha nini ambacho kipo ama nini ambacho wanacho kama fadhila hasa kwa wagonjwa waliopo hospitali.
Nipongeza timu ya Singida United kuja kutembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha na kuwaona wagonjwa na kutoa zawadi zao ndogo kabla ya mechi yao ya fainali. Kwa hili ninataka niwapongeze sana kwamba wanamichezo nao wanaona kwamba kuna watu ambao ni wahitaji. Ni jambo jema, na mimi kama naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, nawatakia kila laheri katika mchezo wao unaokuja.
In life we always help people.
Katika maisha tunapaswa kupendana.
If you do good to people, you get always something back.
Ukifanya kitu kizuri kwa jamii nawe utapewa. Hivyo nafikiri hichi tunachokifanya ni kitu kizuri, na nadhani TFF wamefanya jambo zuri, na hata sisi kimetutia moyo sana na kutufurahisha.
And I think it is a fantastic initiative from the Football Federation. It has come from there, but in principle it has to come from ourselves.
Ni jambo la baraka, sio kwenye mpira tu, hata kwenye maisha yetu kiujumla, kwa sababu wanaoishi humu sio wote wana uwezo, wanaokuwa humu hawajapenda. Kwa hiyo ni jambo jema kufanya vitu kama hivi kwenye jamii kama hivi, ni jambo jema.
Mnacheza na Mtibwa, unauonaje mchezo?
Kiujumla huwezi kutabiri mchezo, ila mchezo ni mgumu. Naamini kila timu imejiandaa, naamini aliyejiandaa vizuri ndio atakayeshinda mchezo huu.
Kimsingi tukio hilo ni jema na ni jambo zuri ambalo kila mdau na kila mpenda michezo na kila anayejaribu kuona namna gani hali ikae vizuri, basi atakubaliana kwamba jambo hili ambalo Singida United wamelifanya kwenye hospitali yetu ni jambo jema.
Utaratibu kama huu ambao unafanywa na Singida United katika hospitali ya Mount Meru hapa Arusha ni utaratibu wa kawaida, lakini kwa hapa nchini ni kama kitu cha kigeni, na hata huko nje ya nchi wachezaji wengi hasa katika off season wanakuwa wanatembelea maeneo kama haya ya hospitali na kuweza kutoa misaada tofauti tofauti, na hali kadhalika hii inaonyesha ni namna ambavyo wanavyojiandaa kuelekea katika fainali yao ya Azam Sports Federation Jumamosi hii ambayo itachezwa katika uwanja Sheikh Amri Abeid. Mimi ni Philip Cyprian kutoka hapa Mount Meru, Arusha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.